Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Zuchu bwana ameweza kuposti hapa, hii ni video ambayo bwana, huu ni mwonekano ambao alikuwa ameuvaa Arusha kwenye show ambayo alipiga ilikuwa ni ya wanahisa wa benki ya CRDB. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu alikuwa amevaa. Nasema eti Hamisa kwa sababu nimetoka kuwaletea habari ya Hamisa. Haya. Zuchu bana, baada ya kuwa ameposti hii video, comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Shamira Mshangama Baizo anasema dada anasubiri mtoko. Aziz Ki akasema naona kimya. So leo inavyoonekana ni kwamba walikuwa wameahidiwa kutoka nadhani. So Shamira anasema anasubiri mtoko, Zuchu anasema mbona naona kimya? Kwa sababu kwamba moyo wa dhahabu naomba msingi tu dada. Huyu akaja akasema msiniache jamani anti yenu. Kwa sababu kwamba tupo nyuma. Unajua mimi nakupenda sana Zuchu wangu. Girl in red. Huyu akasema kwamba Zuchu ana mwili mzuri sana. Huyu akaja akasema mno yani mtoto wa Chibu, toto ya Chibu. Kwa sababu kwamba oya we no my say, nikajua Toyota ya Chibu. Kwa sababu kwamba star wangu we dada bwana ni mbaya hatari. Akasema kwamba nimeangalia na huyo binti yako nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema mbaya kama maisha yako. Wewe huyo ni wa kusema kuwa eti Zuchu ni mbaya. Hiyo nimeona picha zako mpaka nimebaki kucheka. Kwa sababu kwamba ana pua kama ya baba yake. Kwa sababu kwamba mshuruno beautiful Zuchu. Huyu akasema kwamba umedamshi Zuhura Queen of Bongo Flava. Nasema kwamba shem la dunia. Naomba miwani tu Zuchu. Pisi ya taifa. Kifua sasa jamani, kifua. Sema kwamba hana kabisa huyu binti. Kwa sababu kwamba sura sasa huna kabisa we dada. Kwa sababu kwamba kwani ulisikia anaumwa eti kisa hana kifua. Huyu akasema pia kwamba kama unaamini Monde anakujua pazuri like hapa. Yakasema kwamba tuziwa tumekaa kama punje za mchele. Yakasema kwamba kama maziwa ndo category ungeenda kwa mashalavu. Kwamba kama maziwa ndo category ungeenda kwa mashalavu binti. Huku ni peace and money. Kwa sababu kwamba kwani mimi nimemkashifu, si nimesema tu kwamba maziwa madogo kama punje ya mchele. Kwa sababu kwamba kama maziwa ndo kategori yako ungeenda kwa mashalavu binti, huku ni amani. Kwa sababu kwamba sasa na kuhusu nini? Anasema kwamba si au unataka kunyonya. Yakasema kwamba nimependa au nyewe mnasemaje? Kwa sababu kwamba nani kakuuliza option zako? Mtukana kweli kweli hapa by the way.